Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako hadi kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Ipo unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kabisa baada ya kuweza kuitupa karata yao katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kuweza kufungwa bao 2 dhidi ya wekundu wa Msimbazi katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Yanga wakaamua kuweza kutupa karata yao nyingine katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu katika upande wa Tanzania vilabu viwili vinawakilisha makombe mawili tofauti ya kimataifa. Simba, klabu bingwa barani Afrika, alicheza dhidi ya Wydad Casablanca akamfunga bao 1-0 uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa Yanga kwa siku ya leo wameweza kudondoka pale nchini Nigeria ambapo walikuwa wakiweza kucheza dhidi ya klabu Rivers United, ukiweza kushuhudia mtanange ukiweza kumalizika kwa bao 2-0. Yanga akiweza kutangulia kwenye safari ya kuelekea nusu fainali ya klabu kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo umeweza kushinda mabao mawili kwa Fiston Mayele, huku asisti za mabao zikiweza kutolewa kwa beki kitasa. Hapa nazungumzia Mtanzania Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa baada ya mtanange huo, Yanga ameweza kutanguliza mguu wa kwanza kabisa, yani raundi ya kwanza ameondoka na ushindi kuelekea nusu fainali. Sasa Manara, afisa habari wa klabu ya Young African ambaye ameweza kufungiwa miaka miwili na bado anatumia kifungo chake, ameweza kufunguka baada ya mtanange huo. Na nukuu kile ambacho alichokisema na Haji Sunday Manara, anasema kwamba mpira dakika 90, matokeo mmeweza kuyaona. Wengi walijua kwamba tutakwenda kutaabika. Ukweli ni kwamba Yanga ya sasa ni Yanga ya kimataifa, Yanga ambayo imepevuka kiakili na kiuchumi na imejipambanua katika soka. Sisi hatuna maneno, hatubahatishi, haturogi, lakini ukweli ni kwamba lengo letu ni kwamba tunataka kuweza kuchukua ubingwa huu wa Afrika katika kombe la shirikisho. Kweli ni kwamba uwekezaji ambao tumeweka kama Yanga ni uwekezaji ambao sio wa muda mfupi, ni uwekezaji wa muda mrefu. Ni kwamba hata ile kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao Makolo wanaliingia, sisi tunalitaka na tutaweza kulifikia kuweza kulichukua. Huu ndio ukweli ambao mchungu. Unajua kwamba Tanzania sasa hivi huko ndelemo na vifijo viko vingi, lakini watambue kwamba jemedari tunarudi tukiwa vifua mbele na tukiweza kujikita kabisa kwenye kuingia katika hatua ya fainali, huku akiweza kumpongeza bwana Fiston Mayele kwa kuweza kufikisha idadi ya mabao 5, ndio mfungaji pekee katika nazungumzia wale ambao wanawania kiatu cha kombe la shirikisho kama mfungaji bora. Mayele anaongoza kwa sasa akiwa na bao 5 na wengine wakiweza kumfuatia wakiwa na mabao 4. Kwa hiyo Mayele ni Mayele, Mayele wa Tanzania na Mayele wa kimataifa tofauti yao hakuna. Yani unaweza kusema kwamba moto ambao wanauwasha Mayele hapa Tanzania na kimataifa ni ule ule. Sasa Yanga anarejea nyumbani kuweza kusubiri mtanange ambao utakwenda kupigwa siku ya Jumapili kama ambavyo ratiba inavyosema, ambao utakuwa ni mchezo wa marejeano dhidi ya hawa hawa Rivers United. Hivyo basi matokeo haya bao 2-0 yasiwe kiburi kwa upande wa klabu ya Young African na kujiona kwamba tayari wameshaweza kufuzu, bali kuna dakika 90 zingine ambazo zinaweza kumpa nafasi Rivers United na yeye kufanya maajabu kama ambavyo ameweza kufanya maajabu klabu ya Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, umepokeaje ushindi wa klabu ya Young African na umeupokea ukiwa wapi? Kibanda kipi ambacho ulitizama mpira kwa siku hii ya leo, ama ulikuwa nyumbani ukiweza kuimalizia weekend? Matokeo yako, maoni yako nitakuja kuyapitia kwenye upande wa comment kama ilivyo.